Merry Christmas Tanzania. Sijui kwenu nyinyi, ila kwangu mimi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu Christmas haina ile feeling ya Christmas, yani ile shamra shamra, ile furaha ya Christmas. Kila nikifikiria kilichotokea Tanzania tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba, kila nikifikiria Watanzania walio uawa na serikali yao kwa kudai haki, I feel like kucelebrate Christmas ni kama kuwa let down ndugu zetu. I feel like Tanzania inabidi tubaki kwenye mood ya kupambana, inabidi tubaki kwenye mood ya kudai haki mpaka tukipate kile ambacho ndugu zetu walikufa wakikipigania. Hatuwezi kukubali ku move on kabla nchi yetu haijapata haki. Wao wamekaa wakiongelea amani. Nimeona leo tena waziri mkuu batili, waziri mkuu asiye na uhalali, Mwigulu Nchemba akiongelea kwamba viongozi wa dini waendelee kuhimiza amani na umoja kwenye nchi. Amani na umoja, umoja baada ya nyinyi kuua wananchi, maelfu ya wananchi, ili mshikilie nchi, mnaongelea amani na umoja. Baada ya nyinyi sasa hivi mnashikilia nchi kiharamu, mnashikilia nchi kwa bunduki, mnashikilia nchi baada ya kuua wananchi, mnaongelea amani na umoja. Bado hamuongelei haki, bado hamtaki kitu kinaitwa haki. Lakini nilikuwa nataka niwaambie hivi, mwisho wenu unakuja. Watanzania, tuendelee kupambana, sisi wenyewe tuendelee kupambana, na pia mjue msaada unakuja.
Ndio kauli ya kwanza ya dada wa kitaifa Mange Kimambi baada ya tarehe 25 kupita, siku ambayo pia alikuwa amewahimiza sana Watanzania kuingia mitaani kwa ajili ya kuweza kuandamana na kudai haki yao kupitia maandamano ambayo alikuwa amepewa jina la D25. Sasa kauli yake hii hapa bana, amezidi kuwahimiza Watanzania kwamba sio muda wa kuchoka, ni muda wa kuzidi kupambana. Lakini kwanza ameweza kusema kwamba ni Christmas ambayo ipo tofauti na Christmas zingine zote ambazo yeye binafsi amezizoea. Alisema kwamba kusherehekea Christmas hii hapa ni kama tu kuangusha ndugu zetu ambao walifariki dunia wakipambania haki, nimemnukuu hapa. Sasa kwake anaamini kwamba inabidi Watanzania leo kuiweka ile mood ya kuonyesha kabisa kwamba nchi bado haijatulia, nchi bado haina amani, nchi bado haina chochote cha kujivunia. Lakini sasa ameambia Watanzania kwamba bado anawafuatilia kile ambacho anakisema viongozi wa taifa, na wanaonyesha kabisa kwamba hawajali na chochote ambacho kinafanyika kwenye dunia, kwenye taifa sasa hivi. Sasa akawa anawaambia Tanzania kwamba ni muda wa kuendelea kupambana, wasichoke, lakini akawaambia kwamba kuna namna ambavyo msaada unakuja na hajataja ni msaada upi na msaada ambao unatoka kwa kina nani na msaada wa aina gani na msaada kuja kufanya nini. Lakini hizi kauli baada amezitoa Mange Kimambi, ilikuwepo ni mara tu baada ya D25 kupita na kilichofanyika kikafanyika. Taifa limeshuhudia utulivu wa kutosha. Taifa lilishuhudia utulivu mwingi sana katika maeneo mengi na watu wengi pia wakawa kwenye mood ya celebration, watu wakatoka kwa ajili ya kwenda kupeleka family zao out na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi ameamua kuzungumza na taifa tena mara tu baada ya siku hii kupita. Sijui kwa hiki ambacho ametoka kusema Mange, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Unaweza ukadrop pale chini kwenye uwanja wa comment.